Jamani, wadudu la sana. Sasa itakuja denge kwenye macho. Jamani, naona kajuisi akajaisha. Jamani, juisi la sana. Unajua kama watoto wanakuona wanaweza kajua ni mtoto mwenzao, kumbe ni uchoyo. Jamani. Adija, ni aje? Mimi ni Ringo Makintoshi. Ndio maana yake, si ndio yule Ringo? Au kama ukinisahau, kuna nyimbo moja nilimbaga na wale jamaa, just mimi hapa alingo na Ringo. Jamani, Adija, umenikumbuka? Ndio, niko hapa maeneo yetu, niko Kigogo. Ndio maana yake. Jamani, Adija la sana. Wazungu wajinga sana. Sasa ingekuwa ndege inapaa yenyewe, lakini mbona mimi narusha jiwe linarudi? Jamani, wazungu wajinga sana. Jamani, wazungu wajinga sana. Yaani ndio maana unaambiwa mzungu na baba yako bora nani bora mzungu. We bwana, we njoo, njoo mara moja. Njoo, njoo mara. Unajua usikimbie, njoo, njoo mwenyewe. Huwezi kukimbizana na mimi wewe. Mimi nimekimbizwa na kijiji itakuwa wewe. Njoo hapa. Unaiona sura hii? Naitwa Kishoka. Njoo hapa.
Nimetumwa lakini nyumbani.
Nakwambia angalia hii sura hii.
Mama kanituma kibungo.
Wewe umetumwa umekuwa jini wewe. Wewe nilikuagiza nini?
Kwa bwana yake polisi.
Kwa bwana yake polisi. Sasa umeenda kwa bwana yake polisi.
Eh.
Polisi nani?
Namuogopa kwa sababu mume wake ana pingu yule.
Ah, kumbe wewe hapo unaogopa polisi.
Eh.
Ah, japokuwa mimi hapa na bwanangu.
Eh?
Mbona unashtuka? Mimi bwanangu Yesu, njoo hapa mara moja. Kwa hiyo njoo hapa. Njoo, mbona unaogopa njoo?
Nisamee, nisamee.
Wewe hapo unaogopa polisi? Napenda sana nywele zako. Jamani, napenda sana nywele zako.
Asante.
Napenda sana nywele zako. Jamani, nywele zako tamu sana. Toka nduki. Toka nduki. Uliza nani, uliza nani ali kwenye picha ya Komando Kipenzi, jamaa amevuliwa hapa gamba kwenye paji la uso. Utaambiwa Ringo Makintoshi. Na kazi naenda kuifanya mwenyewe. Yaani unamkosa demu nimekutuma yule jiwe sana. Nitaenda kukusemea kwa mama. Nitaenda kukusemea kwa mama. Inaniuma sana. Mtu hawezi kukosa demu. Na ndio maana siku zote kama una mtoto wako mchanga akiwa nakukataa baba yako, ujue umeibiwa.
Lakini unajua uzuri wake nini? Si kwetu kwanza kuna wanyama. Wanyama au wanyama nakwambia kama simba. Sio kumuona hata simba Mazoba.
Mazoba. Mazoba.
Yaani kitendo mazoba. Hata mimi nakwambia basi kwa si noma.
Kwambia nani? Mbona bahari?
Mimi nimekuja mwenyewe nimekaa huko siku hizi.
Umefanya nini?
Mambo yangu.
Mambo gani nenda?
Mpaka akija mwenyewe anipiga vita.
Na polisi?
Anipiga vita.
Sasa nikwambie. Baba yako ndio mtanabia. Anapenda pesa
Napenda pesa
watu vijana watoto.
watu au
Unajua
yaani maana yake anafanya
anapenda ving'ati
ndio
itakumua asubuhi kama bahari bwana. Alafu wewe ndizako ndio kuwafuta wewe. Sio vidole imepigwa hivi.
ndio nimezaliwa hivi, nimezaliwa
Baba. Wewe baba.
nimezaliwa
Twende polisi. Hapa. Hapa. Sawa? Hapa. Unamwona mwingine huyo? Anakula mzigo.
Kauliza dada wetu yupo au yupo watu mbili wewe watu kama sisi oya.
Bwana kupiga hatua mbili nyuma Mtu wenyewe mfupi.
Uliza mbona anajua mimi kama unataka kazi unataka.
Toka, toka hapa.
Oya. Piga mko wako unaone.
Hebu toka bana. Toka bana.
Oya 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 oya. Oya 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 oya.
Ondoka. Sasa tutoke.
Toke na toke nani wewe oya. Oya oya unachafua bure. Unachafua bwana. Unachafua nini? Unachafua nini?
Utang'ang'ania.
Niache. Dada unajua unajua angalia.
Piga kweli, piga kweli. Piga. Piga kweli.
Afande.
Wampiga afande. Hiyo ndio dawa yao.
Bwana, jamaa bisi sana.
Kakomaa kichwa, mkonzi kidogo.
Kipiga nipo.
Mimi nakwambia piga kweli, piga kweli, wewe unalemba lemba, mimi nimekuwa mkonzi nikakomaa kichwa.
Sikiliza, ila safi sana.
Sasa wao wanakuja huku wanaondoa mola, wanaondoa mola. Wewe umekaa tu.
Mimi sipati hela.
Kazo, sio hela.
Wewe hapo nini sasa?
Nipe siku hizi.
Unakula mzigo?
Sasa mimi na maana hiyo.
Wewe kidume wewe.
Acha na mambo haya. Sasa nikifanya hivyo mjomba mwenyewe hujamuona. Yana mjomba yeye anataka afanywe hivi.
Sisi zoba.
Lakini hivi hata wewe.
Nasikia. Nasikia kwambie. Sikiliza wasituone kwa sababu umeona mambo yao hapa. Nini baba, nini moto, kuna leo moja
Hata nikwambie kitu. Mimi hata hivi kama wanakuja hivi hata hizi zangu zinakuwa kali. Nimepiga tiko na kamata.
Tuzafu manda.
Piga kijanja kalale na.
Zero. Nani wewe?
Nataka niingie ndani.
Kufanya nini?
Mimi kuna mtu, kuna mgeni nani mwenyeji wangu yuko ndani.
Una taarifa naye?
Eh bwana.
Toka.
Nitoke niende wapi wakati wewe ni mlinzi?
Mtokee bahari wako, toka.
Eh bwana, tuelewane, tusipende tukajibishana. Sisi mimi na mtu wangu namfuata, niitie niingie au niingie.
Askari mimi hapa. Unamtaka nani?
Mimi na mgeni wangu jue. Mbona ueleweki? Au nibonyeze kengele? Sasa nipishe basi niingie.
Polisi hapa unaongea na polisi amri jeshi, nimeajiriwa mimi tangu mtoto, amri jeshi mimi nipo polisi, sawa?
Wewe amiri jeshi.
Mimi brigedia unamjua?
Aliye domo lake zito, domo lake zito.
Sasa ndio upite hapa.
Nakwambia nipishe ujue mlangoni.
Upite.
Utanijua ujue mimi nani ujue?
Usilete habari za kibahu bahau wewe.
Nakwambiaje, unanijua mimi nani?
Nitakutoe. Nankutoe.
Mimi bonge la mwanamke.
Kumbe mwanamke nenda sasa, kumbe mwanamke.
Mimi bonge la mwanaume.
Bahau.
Nimechapia. Sogea mlangoni ujue.
Sasa hapa tutolee ubahau wako.
Nipishe ujue.
Toka.
Muulize dami hapa na kinundu kamtoa nani ujue.
Mtolee ubahau wako.
Sogea ndani. Sogea. Ujue jiangalie.
Wewe.
We kwa mama yako, kwa mama yako, kwa unang'ang'ania hii nyumba ya mama yako hii.
Sitaki ubahau, nimejua.
Ya mama yako nyumba hii.
Toka.
Sogea ujue.
Toka.
Wewe unang'ang'ania hapa hapa kwa mama yako, kwa mama yako.
Sasa upite hapa.
Kupita lazima nipite.
Mtoe.
Wewe, hebu ishia hapo hapo.
Wewe kama nani?
Kwa nini unamfukuza huyu?
Eti wewe hapo angalia sana mpata nani blazameni.
Si nimeshakwambia mgeni wangu wote akija mruhusu kuingia huku ndani. Unamzuia huyo na mamlaka gani katika hii nyumba?
Sawa, sawa, nimekuelewa bosi.
Unaona blazameni ninavyoambiwa?
Ita basi bwana.
Wewe jiangalie, usijifanye na mamlaka, mamlaka ameyatoa Bwana Yesu peke yake.
Ndio kazi yangu kamili bwana.
Ujue dia nitaka nimpige na nyumba, sema umewahi.
Wewe achana naye.
Jiangalie sana wewe.
Ndio kazi yangu. Ha, afu na bahati hapa, ningekupiga vitu hapa.
Kule kule kwa nyuma.
Ningemtandika hapa. Sasa basi.
Sikiliza wewe. Nakuomba mume wangu akija unipigie simu.
Sawa. Sawa bosi.
Usije kasahau.
Haina shida bosi. Naona bahati sana. Haisema inauma sana. Mimi mtoto mdogo yule anaweza kunitisha hapa, najua nalipo hapa. Mimi sitaki ubao huo pumbavu pumbavu hapa. Sasa hii akili ndogo. Subiri sasa. Siku akija hapa vichwa, vichwa, vichwa pumbavu. Bao yule. Ha! Mwache lakini mimi ndo poti. Piga hapa.
Unajua ujue hapo wewe mtoto ujue mzuri sana. Alafu mimi hapa nimekuletea zawadi hapa, sitaki kupoteza muda wala nini.
Baby, ndio maana mimi nakupendaga.
Ndio bwana, kuna mazawadi kibao. Jamani, penzi lake tamu.
Ndio baby yangu, ndio maana mimi nakupenda mpenzi wangu.
Unaona kuna mazawadi kibao.
Umeona eh?
Yaani wewe mimi nakufananisha na tunda kama hili. Ulilapo najisikia kama nakula wewe baby.
Mpenzi wangu acha kuniongopea. Baby, hiyo pilipili.
Lakini sisi hapa makomando, mbona mapilipili tunakula yani?
Baby, wasema inawasha.
Wala iwashi mdomo wangu sina ujua mimi mwenyewe.
Wala niongopea, wasema najua inawasha.
Kweli baby, wala iwashi mimi nalijua.
Basi sawa, tusipoteze muda. Ngoja nikuachie simu yangu. Narudi sasa hivi.
Haina shida. Amina. Hebu njoo mara moja, njoo mara moja. Mbona leo nasikia kama kuna fujo?
Baby, nini? Usijali mpenzi wangu. Kuna ndugu zangu wamekuja hapo huko ndani, ndio maana nikawagoma ingiza ndani.
Ndio maana nasikia kelele kelele.
Hiyo sijali lakini.
Yaani makelele makelele kelele.
Ndio maana mimi nakupenda najua.
Jamani, baby re. Haina shida baby.
Ndio maana mimi nakupenda.
Jamani. Baby re. Pilipili sasa. Naomba maji. Lakini nikiomba maji nilishajifanya komando nitaonekana bwege. Bora domo lika hivi hivi sasa.
Kinachokuangusha kitu gani?
Saluti kwako bosi. Anakuja, anakuja, anakuja. Anakuja.
Anakuja nani?
He? Samahani bosi, nakupigia bosi bwana. Samahani sana. Samahani, samahani.
Au nikate mti nini? Najiona sharukaji. Eh?
Wewe. Anakuja huku.
Mwache aje, nimemsubiri sana.
Anakuja. He. I say. Sasa mbona nichanganya hawa? Watajua wenyewe bwana. Mimi nahangaika hapa hapo kau, hapo kau. Shughuli zao bana, naendelea na shughuli zangu mimi. Kwenye kwa kazi mbili mimi hapa. Kazi yangu getini tu hapa. Toka hapa. Sitaki ubao yako.
Macho na ningekoma. Ah. Ehe.
Fanya haraka.
Eh?
Amekuja.
Nani bwana?
Fanya haraka twende.
Simu.
Twende.
Una uhakika, una uhakika? Simu yako, chukua simu yako.
Ha.
Nini?
Sasa kumbe mwizi.
Ni mwizi, kumbe naye ni bwanake.
Sasa mbona
Kumbe ni bwanake.
Sio huyo bwana.
Kumbe ni bwanake.
sikiliza.
Kumbe ni bwanake. Sio.
Sikiliza.
Sio huyo.
Samahani, samahani bwana awe nawe.
Kumbe mwizi. Sasa anaingiza watu ndani huku wezi. Na nasema sasa mimi ndo nani anasema sasa? Wewe mimi nyumba yake wani wanipige mimi hapa.
Poa mama, mamambo. Sa
Sasa sikiliza nikwambie.
ndio.
Nataka umpeleke mke wangu saluni.
Kwa wapi?
Yaani sio mbali na mtaa huu hapa, mtaa nyuma.
Mtaa nyuma.
Ndio.
Kwa mzee na nani?
Pale kwa Mzee Juma, pale pale
Mzee Juma. Popoa. Leta shilingi 10,000.
Sawa, mimi naamini kwamba kila kitu kiko sawa. Sawa, panda basi ya.
Sasa. Pepesa na toto na nani?
Sasa aliyepanda nani? Mimi au mwambie huyo akupe pesa.
Pepesa. Mimi ni kuku, ni kuku shushusha tu mimi momoto. Siku susu
Bwana na matatizo. Mimi ndo maana sipendagi
popo.
Bwana tuende nachelewa.
Changamsha basi mke wangu. Sasa kama nilivyokuambia sawa.
Shikilili lilia utangungu kunguka.
Acha mimi nikamwambie nikapatie gari.
Haya basi.
Shikilili lili lilia. Shikilili lilia vizuri.
Wewe nishakushikilia.
Utangungu kunguka.
Wewe mkoja kwa wewe.
Vipi? Vipi huyu?
Mke wangu akukalia namna hii nikawa namna hii.
Kwa ni vipi?
Nimesema hivi sababu hutakiwi kujua, mshushe mke wangu. Huu mkao aliokaa huu, mimi mwenyewe hata kwenye gari yangu hajawahi kukaa namna hii. Shuka.
Wewe gani?
Shuka nakwambia, shuka.
Akishushuka pepesa sikuku kuku.
Shuka, shuka. Huo mkao wa kutamanisha, huo mkao wa kutamanisha.
Sikuku kukupi. Wewe gani?
Nakwambia hivi, mke wangu haendi popote. Shuka. Shuka mama, shuka. Nishaga ile, nitajua mwenyewe nitakupeleka hata na taksi nyingine nitakodi. Haina haja boda boda.
Pepesa sikuku kukupi na lolote papanyi.
Nakwambia hivi, naomba
Bora tu uondoke na hiyo hela.
Sikuku kukupi. Wewe gani sikululu shi.
urudishie. Unirudishie.
Popo.
Sasa mume wangu ndo nini sasa ulichokifanya? Hivyo umefanya, umeona upo sahihi kweli kitu ulichokifanya?
Sikiza kwambia. Sikiliza nikwambie, hata mwanaume awe bwege vipi, hata kama sio lijali kwa mkao ule hawezi kukubali hata siku hii moja. Mimi siwezi kukubali. Twende, nitajua mwenyewe nitakachofanya. Naenda kukodi taxi, utapanda. Mimi nafuata gari yangu garage na mimi nitakuwa imeshapoa.
Hebu ni hata una pipi piga ni nini? Sasa mbona pipi piga? Mbona pipi piga? Hebu mpopo.
Bwana utaanguka wewe vipi? Hebu weka vizuri pikipiki lako.
Vipi, umekucha? Janga hayo.
Unampa hela ni?
Janga hayo.
Ila jujua.
Ile kafanya kazi.
Unajua nini wewe utampaje hela kirahisi rahisi hivi bwana?
Tutu lilia.
Nitulie nini sasa basi sielewi.
Tunakukumbuka.
Unakumbuka nini?
Umenikumbuka, si ndio?
Ndio.
Tena umenikumbuka vizuri kabisa.
Sasa
Sura yangu ndio yenyewe.
ndio yenyewe.
Safi sana.
Najua leo una nidhamu nzuri sana tofauti na siku ile. Nilikuona kijana mstaarabu lakini mpumbavu sana, tena huna akili, akili zako hamna kitu. Wewe una sababu gani za msingi za kumng'ang'ania mke wangu katika pikipiki lako?
Mke wako? Mke wako gani tena?
Unajua, sikizeni niwaambie nyinyi, sawa? Nyinyi madereva bodaboda. Huyu bwana huyu. Mimi nilimuita siku moja aje nyumbani kwangu ampakie mke wangu ampeleke saluni. Lakini mke wangu amekuja amekaa mikao ya kiasara kwa huyu bwana kiasi kwamba hata wewe huwezi kukubali, lakini bwana kang'ang'ania na akawa analisema kwa wewe sana mimi.
Hapo unakuja kupakiza wanawake watu kukaa vibaya au unafanya biashara?
Afande, naomba nisikize. Unajua sisi wenyewe pia hapa madereva huaga tunapataga sana mitihani mingi sana kupitia hilo ambalo unalolalamika wewe.
Nakuuliza.
Unajua kuna mwingine unampandisha muoga ndo mara yake ya kwanza. Kwa hiyo usihisi vibaya bwana.
Hebu niongee kitu kimoja.
Wewe utaogopaje pikipiki bwana?
Hivi kama nyinyi wake zenu wanafanyiwa hivi, wanakaa mikao ya ajabu ajabu kiasi kwamba hata wewe mwenyewe huwezi kuelewa, unaweza kukubali?
Mama, twende hapa. Twende hii.
Kaka afande, mimi nisingekubali kabisa.
Tembea tu.
Mtu anakuja namna hii na mke wako, wewe unakubali?
Tuone sasa
Utakubali? Poa,
Popoa tu.
Najua inauma ila unashindwa kuitibu. Sasa isiwe shida sana na safari yangu, naomba unipeleke. Kijalo.
Peleke. Wa wapi? Sasa je, kwa mfano ya dereva ndo mwanamke afu naye pia unamng'ang'ania hivyo unamtondokea tondokea.
Sasa mimi je, mbona sasa hivyo?
Nafikiri naomba unipeleke safari yangu sio mbali sana.
Wa wapi?
Chalinze tu na
Sasa nini?
Chalinze. Chalinze hapo tu, Chalinze mbali.
Hapo uniache na nani hapo?
Peleke.
Uniache na nani mimi hapo? Uniache na nani?
Chalinze.
Nizungumzie kitu gani?
Tulia.
Sikubali, sitaki.
Kwani shilingi ngapi hadi Chalinze?
Bure.
Eh?
Bure.
Sawa, kama bure twende.
Baba jeje. Jeje bebe.
Peleke bwana, kwani Chalinze mbali?
Yaani mimi unaniacha.
Twende na haraka sana. Kwani shilingi ngapi?
Tulia nini bwana, kwanza unaniacha peke yangu mimi hapo hivi.
Bubule.
Eh?
Bubu.
Shangani.
Kibuyu. Kibuyu. Sasa uko unafanya nini?
Samahani, nimeenda chooni bosi. Samahani bosi.
Sasa kazi yako wewe ni huko au mpige? Kwa sasa hivi sikuelewi.
Samahani kwa nimeenda chooni bosi.
Umeenda chooni na kati sasa hivi ruti za huku nyuma hazikauki.
Bosi, unajua tumbo leo linanisumbua tokea asubuhi.
Au kwa sababu mfanyakazi tuliomleta mgeni humu ndani.
Simtaki bwana, yule mbaya sana.
So usije kwa unaniongopea.
Ni askari, simtaki.
Umtaki na kati ruti za huku nyuma hazikauki.
Simpendi yule mbaya sana.
Sikiliza. Huyu mfanyakazi alokuja ni mgeni.
Sawa.
Kwa Sitaki kusikia kitu chochote, kupeana mimba za ajabu ajabu ndani ya nyumba mkaniletea watoto ambao sijawategemea katika maisha yangu.
Amna bosi, mimi simtaki yule.
Basi hayo tuyaache. Ngoja mimi natoka kama kawaida.
Sasa bosi wewe. Unaenda wapi tena?
Ah, naenda somewhere tu.
Tembea pale au wapi?
Ah, acha utani wako bwana. Naenda kwa bwana.
Unaenda kwa bana?
Ndio.
Ah, naogopa wewe.
Unaogopa nini kibuyu?
Polisi. Tayo
Sasa wewe unamuogopa nini? Yule si mume wangu mimi.
ndio najua mume wako lakini mkorofi yule.
Wewe kinachokuogopesha nini?
Sasa mabuti ndio pigwa hapa mazuri kila siku hapa.
Acha zako wewe, tatizo lako unaogopa kibuyu.
Kweli.
Kweli hata usiogope. Chukua.
Ni kwa nini?
Nakupa hiyo hela kidogo.
Sitaki.
Hasa utaki nini?
Ndio nini?
Bwana kibuyu, na wewe unajua uache utani wako, hebu njoo chukua hii hela.
Sitaki.
Wewe una matatizo sana unajua.
Wewe unatoka.
Eh, natoka narudi baadaye.
Sitaki wewe.
Akija usimwambie kitu chochote.
Mimi sisemi, sisemi polisi hapa.
Wewe ukitishwa tishwa unasema tu.
Ndio saluti. Anaingia ndani akitoka.
Ndio wake mimi nakupendaga.
Sasa jamani.
Basi. Haya baadaye.
Ila nimependeza asubuhi nilamba kikwenda mbele.
Acha zako bwana baadaye.
Na wewe kama una mtoto. Pendeza sana. Umependeza kama una mtoto.
Kama mlango ufunguki.
Bosi wangu. Sasa bosi, uenda kwa bwana gani? Yule mfupi au?
Ah, yule nishacha nesi mingi. Tena akija hapa usije kumfungulia mlango.
Yule mwenye makeke yule.
Yaani akija hapa siku nyingine usije kumfungulia, nishacha nesi mingi sana.
Apite hapa, sijui ajifanyia dai.
Haya basi baadaye.
Hawa watu bwana wananitosa. Yule akija kapendeza. Bwana, sasa yule anajifanya yeye brother man akija hapa. Kichwa atanyenda. Mimi ndo nimepewa urithi wa nyumba humu ndani. Natawala nyumba yote hapa. Na yule mfupi akija hapa, anajifanya hapa kwake. Nitampa mabuti, mabuti, kichwa, sepa. Sasa leo sasa naenda kwa dada nipo shilingi 5,000 ile bosi mimi. Dada! Ndio hawa wameondoka hawa. Eh? Ndio wewe. Ah. Salama. Bosi. Leo naona zile dhaifu haujavaa kabisa.
Sio kila siku navaa nguo za kiaskari. Muda mwingine huwa na shughuli binafsi.
Sawa.
Ah, dada.
Na zamani umependeza. Bosi naye akivaa nguo zake zile. Bosi! Bosi, bosi.
Kibuyu, umeshanisifia bado unataka unisifie tena?
Ndio nakwambia bwana bosi.
Unasemaje? Mbona leo uko hivyo wewe?
Umependeza, nikwambie kwanza. Umevaa vizuri.
Eh?
Sasa bosi. Umeenda ndani sasa hivi?
Ingia ndani ndio nataka kupumzika, nafikiri kwanza unajua ni muda kwa kazi za mashabiki yako.
Na nani?
Yako.
Nani?
Acha hizo bwana.
Kwanza bwana nikwambie kitu bwana. Mama ameniaga hapa. Amesema anaenda kwa bwana.
Ameenda?
Kwa bwana kikija niseme.
Ameenda kwa bwana. Yaani amekuaga wewe kwamba ameenda
Bwana.
kwa mwanaume mwingine, si ndio maana yake?
Kwa mwanamume amesema.
Sasa hebu sikiza Kibuyu, usilete utani unajua. Wewe ulimwacha vipi mke wangu mpaka atoke nje?
Sasa mimi nina madaraka mangapi hapa?
Sikiza nikwambie.
Geti na mwanamke nilinde bosi.
Sikiliza Kibuyu, nilishakwambia kwamba mke wangu hapaswi kutoka nje bila mimi kufahamu.
Kazi yangu mimi si geti bosi.
Sasa mke wangu anapotoka nje lazima mimi unifahamishe. Kwa nini ukunifahamisha kwamba anataka kutoka?
Sasa ananiambia nisiseme, ndio maana nikakwambia.
Kwa hiyo amesema usiniambie.
Nikwambia ukija simu yangu ilizima chaji.
Umeshindwa hata kunipigia simu. Simu yako ilizima chaji.
Na hapa sina hapa.
Mimi Kibuyu nakupa simu inauka chaji muda wote. Leo hii simu inakufa chaji kizembezembe. Kwa nini usinipigie simu? Mimi nachokulaumu ni hapo.
Ipo ndani simu yangu kwenye chaji.
Kibuyu, kuwa makini sana.
Sawa.
Kuwa makini sana. Yule ni mke na mke inauma sana. Na unaponiambia ameenda kwa bwana, mimi roho inaniuma sana.
Sawa. Sawa bosi.
Simu yako hiyo nini inaita?
Bosi, sama.
Mbona inaita?
Sama bosi, nilikuwa nimeweka vibration, sama. Au simu bwana. Ina tabia ya kuzima, inawaka. Inazima, inawaka bosi.
Kwa hiyo Kibuyu unatania siku hizi.
Kibwe. We Kibwe.
Bwana sifiki.
Unachohangaika nini?
Sasa mimi nahangaika wakati mimi nilikuwa napatafuta kwako.
Kibwe.
Eh?
Wewe mbona uko hivyo?
Hata kwani mimi nipoje?
Alafu umetoka uko peku peku.
Mimi nimetoka kuoga najikuta nipo huku ndio nilikuwa napatafuta kwako.
Sasa ndio utembee namna hiyo?
Hata kumbe nilikuwa nitembeje? Nitembee na mikono.
Sikiza nikwambie sawa. Mimi namtafuta shangazi yako. Hapa saa hizi unavyoniona hivi jua kali lote hili. Shangazi yako nyumbani hayupo.
Hata kama yupo kaenda.
Hujamuona huko. Ndio maana mimi namtafuta, sikumuona nyumbani hayupo, ndio maana nakuuliza kumuona.
Hata kwanza mimi huku sijamuona kaenda wapi?
Mimi nimemuuliza mlinzi pale, sawa. Mlinzi kaniambia kwamba ametoka ameenda kwa bwana. Sasa sijui kwa bwana yake gani.
Kwa Bwana. Nishajua.
Umepajua?
Nimepaelewa.
Sasa mimi ndio maana nakupenda mjomba wangu.
Na mimi nakupenda pia.
Ndio maana nikaona kwamba una akili nikwambie hili jambo.
Ehe.
Nikuulize, niambie.
Unataka kumjua wewe Bwana? Bwana Yesu wa uzima na milele.
Hivi wewe una akili kweli au?
Hata kumbe Bwana nani?
Pumbavu.
Hata huko ndo unaelekea wapi?
Mimi naongea kitu cha maana, nauliza kitu cha maana kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu yuko wapi?
Kwa hiyo kunipiga nacho kitu cha maana. Hata unaenda wapi?
Rudi nyumbani huko.
Nirudi nyumbani vipi? Nikusaidie kumtafuta? Nikusaidie kumtafuta? Wewe mjomba. Subiri sasa mimi nataka nikwambie kitu.
Kaa hapa. Sikiza nikwambie kitu sawa. Wewe ndo mlinzi hapa getini. Na wewe ndo unajua anaingia na kutoka.
Sawa.
Sasa inakuwa si rahisi mke wangu akwambia anaenda kwa bwana alafu sijui amekwenda kwa bwana gani. Na naamini kwamba utakuwa unawajua vizuri tu, naomba uniambie.
Mimi najua mengi wewe. Ila sasa mimi nitaenda geto na nina nini hapa?
Unachotaka uniambie. Sikiliza nikwambie sawa Kibuyu. Wewe ndio unajua hapa kila kitu. Nimekuweka uwe mlinzi ulinde nyumba yangu na mali zangu zote pamoja na mke wangu. Sasa kama hujui mke wangu alipokwenda wapi na wakati amekuaga ameenda kwa bwana, sitoweza kukuelewa.
Sasa sikiza bosi.
Uko tayari nikufukuze kazi?
Bosi nina mengi najua. Bosi sikiliza. Hapa nakujaga mabwana kibao, wanene wasupi hapa nagongana. Wewe sikili mtu hapa.
Sasa ulikuwa wapi kuniambia muda wote? Ulikuwa wapi kunieleza muda wote hizo habari?
Sasa taarifa hela 5,000 10,000 unipi hela ndo sisemi.
Kibuyu. Kibuyu.
Bosi.
Mke anaumwa. Kibuyu. Kibuyu, usicheze na mali zangu, usicheze na mke wangu. Mke anauma.
Sasa bosi. Nasikia bosi mwambie.
Halo.
Uko wapi?
Mbona nipo ndani mume wangu?
Uko wapi?
Ndiyo nipo ndani.
Kwa bwana.
Uko ndani, mimi nakutafuta muda wote.
Uko ndani ndani sasa. Huko hayupo. Sasa mbizi.
Yaani Munira mke wangu mimi sikuelewi. Sikuelewi hata kidogo kwa sababu haiwezekani nyumba yako lakini unashindwa kukaa, unatoka unaenda nje. Inaonekana mimi nimekuwa mpumbavu, mwanaume bwege, sijui kushoke kila kitu mimi.
Kuna tatizo gani mume wangu?
Sio kuna tatizo, ila tatizo unalo wewe wala sio mimi. Wewe unakwenda kwa wanaume wengine unaniacha mimi ndani.
Mimi mume wangu unanikosea sana. Yaani mimi nimeondoka humu ndani, nimeenda kwa wanaume wa nje.
Kwa maana hiyo mimi ni uongo, nachokiongea mimi uongo. Mimi nakukosea, mimi sijui kukosea siku zote mimi napatia.
Mume wangu unanikosea sana.
Mimi sijui kukosea, mimi shahidi Kibuyu. Mlinzi yuko pale. Wewe umemwaga kwamba unakwenda kwa bwana. Wewe umetokea pale getini wala hujaruka ukuta.
Mume wangu, kama umenichoka ni bora niende kwetu.
Sikiza nikwambie, sawa? Mimi nimekuoa na nimetoa mahali wala sijapewa bure mimi, sawa?
Sijapewa bure wewe. Nimetoa pesa zangu mwenyewe. Haiwezekani kirahisi rahisi tutoke hapa wewe tunamwaga mlinzi, mimi nakwenda kwa bwana.
Mimi nahisi kama kibuyu hayuko timamu.
Wewe ndio uko sawa.
Ndio mimi niko sawa.
Ah, ana akili timamu. Kwa hiyo pamoja na vile vipesa unavyompa kwamba ana akili timamu.
Ndio. Mimi
Anakuomba pesa, si unampa mwenyewe?
nampa pesa mume wangu.
Unampa pesa ili kumtuliza kwamba asije akanambia mimi sasa kaniambia.
Hivi mume wangu, mimi ninavyokupenda, hivi unadhani mimi naweza kukusaliti?
Ah, sasa mimi bwana nimeambiwa hivyo. Sawa, na ndio maana sikukukuta. Sasa mimi najuaje hayo mambo?
Mume wangu, mimi nimetoka kuoga sasa hivi ndio ninakuja napiga simu yako. Mume wangu, kama umenichoka, ni bora niondoke niende kwetu.
Vipi babu? Asa mbona unafanya hivyo?
Naona imepanda juu.
Imeshuka.
Ah, usinitie aibu bwana.
Kutia aibu. Wewe bwege, mimi nimekuleta mimi hapa kukutia aibu.
Sasa kama unaleta aibu utie aibu.
Wewe bwege nini? Mimi na kumtia mwezi aibu nani?
Basi babu yaishe.
Kwanza matusi. Wewe mimi naweza nikakutia aibu wewe.
Basi yaishe babu.
Mama una chipsi? Chipsi hamna.
Kwa sababu unaulizia chips na
Miguu ya kuku. Mbona dangu hata miguu ya kuku hamna?
kwa sababu unaulizia chips, baada ya chips si umeiacha kule.
Ah, kwani hapa utoe huduma ya chipsi? Sasa ndugu wangu, ndio maana nimekuleta hapa.
Ehe.
Unajua siku hizi umekuwa.
Unajua.
Kama umekuwa lazima nikulete hapa tu tunabadilishana mawazo kwa sababu unaanza kunawili nawili siku hizi. Unajua wewe umekuwa.
Sio mbaya. Unajua.
Umekuwa na unapendeza pendeza na nawili nawili. Kwa hiyo pasipo kukuwekea misingi na mikakati hautasoma.
Bwana.
I wanna we want.
Mume wangu unaelekea wapi? Mbona unatazama hivyo baby eh?
Mimi unaniita baby? Nani baby nakuuliza?
Si wewe.
Mi baby? Sio nakutazama hivyo. Wewe huwezi kuniita mimi baby, mimi kindergarten. Mimi chekechea. Baby ni mtoto mdogo analia nga nga nga, anavalishwa pampers, ana pale ndio huyo ndo baby.
Basi njoo mume wangu kwanza tuongee eh? Unaelekea wapi niambie basi eh?
Tangu lini tunaulizana ulizana? Kwa nini tunaulizana ulizana? Kwa nini tunaulizana?
Leo namna wewe japo tukae mara moja.
Una nini?
Namna wewe.
Kila siku tunaongea.
Sio kihivyo mume wangu eh? Naomba basi tuongee mara moja. Mimi nimekumisi mpenzi wangu.
Mimi sina muda wa kuongea na wewe. Tunalala ndani wote mundani, tunaishi wote mundani, muda wote tunaonana.
Naomba tusikilizane basi. Kwa nini unifanyia hivyo?
Mimi sina haja kusikilizana sikilizana na wewe bwana. Kusikiliza nasikiliza redio huko ndani au headphone. Au nyimbo kwenye simu ringtone.
Mimi namna wewe baby eh?
Nimeshakwambia mbona kuniita baby sitaki.
Basi njoo mume wangu tuongee.
Sitaki. Nishakwambia sitaki. Sitaki kusikilizana na wewe, sitaki. Yaani mzungu mmoja akasema kabisa no problem. Amaanisha kwamba sitaki. Sitaki.
Njoo basi eh?
Wewe nimesikia kwamba kitu kimoja. Mimi napotoka napokwenda kwenye misele yangu, sitaki uniulize ulize. Nimekuchoka.
Njoo tuongee japo mara moja. Eh? Kwa nini unanifanyia hivyo? Mimi si mkeo jamani.
Kwa nini unapenda kuniuliza sasa wewe mwalimu?
Wewe mume wangu.
Ah, uliza nikujibu.
Unaenda wapi?
Makwapi kwapi maji yakijaa tapita wapi?
Hey jamani, lakini mwanaume mbona unanifanyia hivi mimi? Eh? Mbona mimi mtu wa kawaida tu? Kwani wenzangu wana nini huko lakini? Mimi nakupenda mume wangu. Ah.
Unanipenda? Mpende Yesu. Wewe unanipenda mimi? Wewe Yesu mpende.
Mimi sina na wewe nitampendaje Yesu?
Wewe utapata dhambi umpende Yesu. Acha upumbavu.
Nampenda lakini hajakuzidi wewe.
Mimi nakubali una mabwana wawili. Wewe na Yesu bwana wako na mimi bwana wako.
Ah, wewe tu bwana ndo bwana wangu.
Mimi ujue nimekuchoka. Kwanza mtu wewe kila siku unanenepeana nenepeana, tukikaa ndani ukifumua vitu yako mle ndani napauka.
Jamani.
Kwa sababu ya unene wako.
Unajinenepesha mwenyewe. Mimi hata sijui kwa nini nakuwa hivi mwanaume. Ah. Sina hata la kufanya.
Ah, niulize sasa, uliza.
Unaenda wapi?
Makwapi kwapi maji yakijaa tapita wapi? Good night.
Hey, jamani eh?
Tunaulizana ulizana tukuta kwa mtu ulali kidogo, unaenda wapi? Unaenda wapi? Kwa nini? Ah, maji yamekatika. Sasa vitu kama hivi unatakiwa uulize Dawaso. Wewe unaniuliza mimi, hata sihusiki.
Alamsiki.
Mimi nashindwa hata kumuelewa. Sijui wenzangu wanaishi vipi na waume zao. Mimi nina matatizo kila siku ndani ya ndoa. Hatuelewani, hakae na mimi vizuri. Huko nje wenzangu hata sijui wanampa nini. Mwanaume apendeki, kila ninavyojitahidi anyone nampenda, anielewi. Ah. Naona shida sawa ya maisha. Sasa sijui kwa nini. Sawa bwana, Mungu yupo.
Takuwa mjinga kiasi gani tutakuwa tunalombana lombana kila muda. Ah, mjukuu wa babu. Wewe inakuaje? Shwari. Ah, Mungu anasaidia ndio umerudi shule. Wewe ni msomi wewe.
Kawaida bwana.
Mambo yenu ya nini yale? Bwenini nini boarding. Eh?
Amna, mbona nisharudi muda tu na kama wiki ya tatu sasa.
Ah, kama wiki ya tatu. Ah, sawa sawa. Sasa unajua mimi kipindi kile ulivyorudi ile mwezi wa 6 ule kwenye likizo ile ndefu ile, nilikuwa nakutafuta, kuna vitu fulani nataka nikwambie.
Vitu?
Kuna vitu nataka nikwambie.
Vitu?
Ah, usistuke bwana.
Amna, lazima nistuke bwana, unanistua vitu gani sasa?
Unajua nini?
Eh.
Ah, wewe simu unayo kwanza?
Simu. Eh, nayo.
Simu unayo? Sasa. Ah.
Ile simu yenyewe yani ameokota babu juzi ile. Kuna simu babu kaokota juzi.
Ndo amekugea wewe.
Ah, janigea anatumia yeye.
Wewe una.
Sina.
Basi chukua kimkocha kitakusaidia saidia.
Ah, simu mnaungana simu, si ndio? Tulia hapo hapo. Ukikimbia na kutilia mwizi bwege.
Babu yako naye bwana.
Babu yako naye
Shikamoo.
shikamoo, jing'oo mwenyewe mwewe. Unang'oa tu watoto wa watu. Mbona je wewe nani?
Ah. Huyo si mjukuu wako?
Eh. Unacheza na chombo cha dola eh?
Ah. Amna bwana.
Nimekasirika unanitabasamia na kupiga kichwa cha uso.
Babu huyu kaniita tu hapa,
Huyu dola kwa hiyo huyu babu.
Uwe dola.
Vocha huyo.
Milioni dola.
Babu huyu kaniita tu mwenyewe.
Au kanaulizia chapati zinauzwa wapi? Ndio nikopo namueleza pale kuna maziwa, eti maziwa.
Chapati zinauzwa wapi?
Nani chapati?
Ah.
Eh.
Unajifanya swaga zako sizijui. Mimi hayo mambo niyayafanya kabla wewe bwege.
Amna bwana baba.
Usijifanye chapati wewe mama mpika chapati.
Nashangaa.
Kwa hiyo siku hizi unauza chapati.
Amna.
Kwa hiyo na wewe bwege, huyu bwege mwenzio anakurubuni rubuni umetulia tu.
Amna, babu alitaka nimuelekeze njia ndio maana nimesimama hapa.
Mimi kwa nimeomba nielekeze njia. Genge lile pale kwa unalitaka mniambia lile pale.
Kwa hiyo nikugeuze chura nikugeuze mbuzi.
Ah, babu acha masiala.
Chagua mwenyewe.
Acha masiala babu. Ah, basi kweli. Simu yako hii.
Simu yako wapi?
Yangu.
Wewe njoo kwanza, wewe unaenda wapi?
Nenda mbinguni. Eti mbinguni nenda juu kule.
Kila si rahisi tu. Sasa ngoja nikwambie. Umelianzisha? Si umelianzisha? Sasa hili goma hili lionage hivi hivi. Hili goma linakesha. Wewe umelianzisha, mimi namaliza.
Acha hizo babu.
Hata hizo siku utanikuta sehemu sehemu tu.
Ah, babu. Babu mtani wako mimi mjukuu wako uje babu.
Kwanza siniguse mikono migumu kama unasugua sufuria za mama ntilie.
Tutu.
Bwege wewe. Wewe unadanganya danganya tu. Mwimwi. Toka hapa. Unajilemba naenda tushani kumbe unaenda kwa mabwana.
Babu nisamee.
Mtamee, napokea pokea simu za watu. Sasa wewe bwege, wewe. Utanikuta kwa mkeo. Sasa nimekuta kwa mjukuu wangu, mimi utanikuta kwa mke wako. Bwege wewe. Wewe mke wa chini.
Kweli. Kwa leo tunajiachia kama kawa.
Wewe mimi nakusikiza wewe tu.
Basi usijali, yani leo nilivyopanga.
Au si?
Yaani sijui nikwambie kitu gani.
Poa, nitashukuru basi kama ndio hivyo.
Haya, leo yani vitu nilivyokuwekea, yani vitu nitakavyokupa utakimbia mwenyewe. Kwa sababu mwenyewe sikusudi mara oh ana karako naondoka, karako naondoka.
Sasa mshikaji wako.
Mshikaji mwenyewe wala hata hana uwezo. Ndio maana yani unajua bisho kinakuwa.
Basi poa, usijali kama itakuwa hivyo na fresh nitashukuru.
Yaani baby leo mapigo nitakayokupa. Hey! Yaani sipati picha.
Nitashukuru.
Chaka chaka dengo. Chaka chaka dengo. Chaka chaka dengo. Sasa mimi sio mtu wa kugawa hela kama mbili. Mimi sitaki hela.
Njoo bwana wewe naye sasa.
Siji ukitaka njoo wewe, ukitaka njoo wewe. Usiniambie kwa hapa hicho kitu.
Shusha kwanza iliko.
Subiri kwanza sasa, mbona una haraka na wewe? Sasa chagua kitu. Nimchome bisu yule, nifunge mlango au
Yaani mambo yako.
hii unatekenya. Unatekenya.
Acha basi ukitaka ufaidi vizuri, eka iliko, leta iliko. Acha wewe.
Usinitekenye sasa.
Unaonekana uko fit.
Tena vibaya sana.
Acha kweli.
Mimi noma ujue. Niko fiti kuliko hata wale wananili wale kina nani wale?
Kina nani?
Wale pale wa China wale.
Wachina wapi na wewe?
Wachina wa Japani wa Hindi.
Shenzi kweli wewe. Si nikwambia baby. Yaani hana lolote. Tuendelee sina mambo yetu. Amejishaua tu. Hawezi hata kuondoka sasa.
Kwa hiyo sasa
Kwa leo. Yaani vitu nimekuandalia.
poa, mshikaji leo hawezi kurudi mapema.
Kwa umesema rudi mapema sio? Yaani leo vitu nitakavyokupa. Hey, si mchezo. Nashukuru. Tena kupendeza, yaani utakuwa Tatizo lako wewe, yani mbishi mbishi, yani ukionjeshwa tu kidogo, oh, sijui haraka haraka sijui nini.
Sasa unajua tena mshikaji nyumbani.
Yaani unakuja unakaa na mke wangu na unamkumbatia unavyotaka tu. Umempa nini mjomba? Umempa nini mjomba wangu? Na kwa nini unakuja nyumbani kwangu unakuja kukaa na mke wangu? Ina maana tayari kashakuwa kama mke wako. Angalia. Umemfanya nini mjomba? Haya mambo yameanza tangu lini? Shamte tunashare mapenzi mimi na wewe. Tuna mke mmoja, si ndio? Mimi nakwenda kazini. Huwa unaniaga kwamba unawahi kurudi nyumbani, kumbe hauna shift. Kumbe unakuja nyumbani kwangu. Shamte nashindwa kuelewa. Unaniaga kazini unawahi kurudi, ulikuwa hauna shift, kumbe unakuja nyumbani kwangu. Kwa mke wangu, si ndio? Unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi? Rudi, rudi. Sikiza nikwambie. Sawa. Mke wa mtu siku zote ni sumu. Sasa kama hujui sumu, utaijua kuwa mke wa mtu sumu, mimi nitakuonyesha kama sumu kweli. Haiwezekani kirahisi rahisi tu uje umchukue mke wangu mimi kimapenzi na ukae naye wakati mimi mwenyewe kazi nyingine kama hivyo hivi hanipi. Sasa mimi nitajua nitakachofanya. Unaenda wapi? Kaa chini. Si mlikuwa Kimalawi. Kaa, endeleeni. Endeleeni.
Shangazi.
Shangazi.
Umeamka?
Njoo tena bwana. Njoo tena basi. Basi nitasema we shangazi. Shangazi. Njoo tena bwana. Njoo tena unipeke pamoja. Njoo basi. Njoo basi.
Wewe. Yaani na
Nimezimia.
wewe nawe umekula utamu huko, si ndivyo? Umekula utamu kwa shangazi yako, si ndivyo?
Sasa unaongea na mtu wakati mtu amezimia. Nimezimia.
Mungu wangu. Yaani mjomba wangu ovyo. Shamti nawe rafiki yangu ovyo.
Sasa unaongea na mtu amezimia.
Shamti. Anko, yaani wote mmenichanganya. Anko kala utamu wa mpenzi wangu. Wewe nao umekula vile vile. Sikiza nikwambie Shamti, sawa? Mimi nachokuomba toka. Toka Shamti. Mbavu. Ishia huko huko na urafiki ufe kwa sababu na unakuja nini? Toka. Nakwambia mama, sina haja ya kuwa na nikusamee nini? Nyumbani. Mimi sijui malavidavi, si ndio? Mnataka makingi wa malavidavi basi wapateni huko alipo. Nenda kwa Shamti toka na uchukui hata kitu kimoja, hata mfuko wa lambo uliokuja nao upate hapa pumbavu wewe. Unaniletea ushenzi hapa. Umekufa, umezimia, umefanyaje? Sasa mimi najua mwenyewe utasema kwamba umekufa kwa ajali ya bodaboda au
Anko, mimi mzima nilikuwa nataka nikuhadithie kila kitu. Hata tabia mbaya mkeo ni. Wewe toa kwanza.
niadisie. Niambie. Niambie kabla sijakukata mguu na ukasingizia kwamba umepata ajali ya bodaboda.
Siku ya kwanza.
Niambie.
Siku ya kwanza eti amekuja na nani yule pale, nani yule pale. Ngoja nikamwite mlinzi akwambie.
Ongea. Ongea kama taiga basi mimi ni chizi. Ongea haraka kabla sijakutawanyisha viwiliwili vyako vya miguu na mikono na kila kitu.
Ngoja kwanza sikiliza. Nisikilize. Unasikia shangazi?
Nani shangazi yako? Nani shangazi yako?
Nani mjomba? Yule pale nani? Sijui binti baba sio kumkumbuka. Binti ya mtaa.
Unaniletea uchizi.
Sasa mimi nimekuta nimejikuta na yule jamaa. Sasa akaniambia eti usihadisie, ndio akanikamata akaanza kunishikashika hivi, mimi nikajikuta nimezimia.
Kwa hiyo na wewe umekula utamu, si ndio?
Mara moja tu.
Mara moja eh. Pumbavu, una akili yaani unanihadisia mwenyewe na napata live bila chenga. Ondoka mshenzi, toka. Rudi kijijini, sitaki tena kwako nikuone hapa pumbavu.
Au kabadilishe nguo zangu kwanza.
Nakwambia hivi, nenda utaondoka na tabu lako kama chizi na watu kuone chizi hivyo hivyo. Pumbavu wewe. Sitaki ujinga mimi hapa. Unarudi nini? Nitakukata masikio hayo. Sitaki kukuona mfuate pumbavu, ulikuja na pumbavu yako, ulikuja na miti.
Atoki mtu hapa. Atoki mtu hapa.
Nini kina toka. Kibuyu, toa nje washenzi, toa nje. Nasema hivi, toa nje, sitaki kuona mtu hapo. Toka, toka, sitaki kuona. Hebu nenda. Wanaleta habari za ushenzi.
Wakufanya bongo mtozeni.
Yaani kila siku mimi nafanya bwege mtozeni nisijua mapenzi chizi mimi. Leo hii yule rafiki yangu naye anakuja anaenjoy na mke wangu.
Ah, boss mimi sikwambia.
Ananichukulia mke wangu.
Boss noma sana. Shemeji mbaya. Kila siku umefanya vizuri leo wewe. Na ungeniruhusu hapa, ungeona vitu. Hii ningempasua mtu hapa.
Baya shemeji yako eh?
Afande kapatikana.
Kwa hiyo yale yote unaoniambiaga ina ukweli yani.
Sana.
Ulikuwa unayajua kwamba anaingiza wanaume ndani na kila kitu.
Sa ndio. Wewe nikachungulia pale.
Sasa sikiza nikwambie. Kumbe katika machizi afadhali chizi hata mdogo kuliko chizi mkubwa. Kumbe yote unayajua na unachekelea chekelea tuna uniambii mpaka mimi nikuulize sasa. Toka na wewe, toka kabla sijakata kichwa chako na masikio yako nikaenda kuwatengeneza nyama.
Kazi yangu boss.
Nakwambia toka kazi nitalipa mwenyewe.
Basi nilipe.
Mimi nitakuwa mwenyewe kwani siwezi kukaa kwenye kitu toka baba. Unaleta habari za kijinga jinga hapa. Unaleta ushenzi hapa. Unaletea ujinga. Yaani mimi nimekuwa bwege kiasi gani? Kila siku naolewa kwenye mapenzi, kila siku mimi tu, kila siku mapenzi naolewa. Mimi nina nini? Lakini mke naye anauma. Mke naye anauma mke wangu. Nina? Ah! Wamunia.
Sasa jamani, wakati wa kulaumiana au tujue mimi naendeaje?
Hamna cha kujua wewe, si ndio wewe mwenyewe bwana.
Mbona lawama zote unanidondoshea mimi?
Ndio wewe, kwa sababu wewe matatizo yote umeanza wewe bwana. Mimi nilikwambia tuondoke twende nyumbani, unaona ng'ang'ania nyumba kwa mtu wewe.
Sasa huu ni wakati wa kulaumiana au tujue mimi naendaje?
Wewe
Kulaumiana Safari tunaenda wote.
Ah, mimi bana Wewe unaenda wapi?
Nenda wapi nini?
Sasa ushanisababishia.
Rudi hapa mwenyewe. Rudi nyumbani.
Kata kata mapanga.
Rudi nyumbani, rudi nyumbani.
Unaenda.
Rudi nyumbani.
Unaenda.
Rudi nyumbani.
Basi yeye hapo tukifika, wewe unaenda wapi?
Unazizingua bwana.
Na nazingua nini?
Wewe unazizingua totoka kukule unajipitisha koko na kokona tu. Bobwe nini? Wa wapi huko huko?
Fata bendera, upepo.
Twende.
Upepo anafuata bendera, bendera anafuata upepo. Kuzingua wewe.
Unazizingua.
Sikiza kwambia kitu kimoja, mimi wewe nakuamini ni dereva mzuri sana.
Sasa.
Na kwa sababu gani mimi nakuamini? Sio vizuri.
Umejijua eh?
Alafu naamini kama wewe una uhakika na udereva wako.
Sasa sana.
Ukiendesha gari uvae viatu. Hivyo hivyo peku peku.
Umeona eh?
Ehe. Wala kidege. Sasa hivi ndo nachokupendea mimi kwa sababu kikanyaga unakanyaga hadi mwisho yani pam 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 pam.
Lakini lilipe.
Kukulipa na kulipa kama hivi.
Basi tena.
Au ndio uchai wako baba?
Basi lele unanipa pa.
Au ndio uchai wako?
Au hutaki kunililipa ni unanipa eh?
Ukivaa viatu ndo ukivaa viatu mambo yaingie, ukivaa nani?
Unanipa papamba. Na mbona una sasa gaga.
Mali nitoe mie. Kuoa nioe mie, kushikwa kidevu ushikwe wewe. Majanga.
Vipi?
Kuoa nioe mie, mali nitoe mie. Alafu kae naye wewe. Majanga.
Na majanga kweli, karibu.
Majaja jajanga. Kekeo dada yako.
Majanga.
Kekeo ule, kekeo.
Mke wangu ndio yule.
Totoba.
Ndio.
Karibu. Hii part 1, part 2 bado.
Vipi? Titini. Titini. Nini?
Una pressure waga nazimiaga nikipita vitu kama hivi.
Babu noma huyu.
Tulia bwana wewe, na ananijua vizuri.
Mimi namjua huyu. Huyu ndo noma huyu.
Huu ndio ujio wa Obama mpya. Unakimbia wapi bwana wewe ha?
Kwa babu ndo aluta continue au?
Aluta continue kweli ujio wa Obama huu. Unanulia vyangu.
Ah. Babu.
Hii trailer bado picha.
Ayo masiala ndo hadi huko.
Masiara, funga funga kila kitu. Masiara. Tumetoka ndani hapa tumepumzika, tusema masiara. Bwege wewe.
Babu sio kwa kitu kimoja. Huyo ni mke huyo.
Mke.
Hiyo ndo tofauti na mjukuu wako.
Sasa hii ndoa tofauti na mjukuu wangu. Wewe hujui ile serikali. Kwanza mtoto wangu, mjukuu wangu mwanafunzi, wewe unamlagailagai tu bwege.
Kwa mimi natembea na serikali.
Matembea na kitana kwenye ndevu pumbavu wewe. Na narudi tena usiku. Mama narudi. Na itikia bwana, umenipa mambo ndani naifanya una aibu.
Muongo.
Ungekuwa na aibu. Na bwege upo.
Mimi namjua huyu, ngoja nini wanaweza kumchukulia mkeke wangu huyu.
Mwege njoo.
Noma huyo.
Kidege.
Sasa lingeanza kwa mwezi litakudondokea wewe, kimbia. Bwege wewe. Sasa nisikilize. Na kwa taarifa yako na jioni narudi. Vile vitu vya ndani narudi usiku kuvimalizia. Alafu libwege ndo litakalonifungulia mlango. Napenda vya watu midevu kama mbuzi wa hitimu.
Babu nakuheshimu.
Na niheshimu. Na mimi nakuheshimu japo tunashare.
Ah, sawa.
Habari ndio hiyo. Niangalie hivyo hivyo bwege.
Bingwa wewe.
Bingwa mimi kweli? Tatu bila.
Angalia tu nitakunyoosha ulivyopinda hapo nitakunyoosha.
Nirudi tena? Ah, nataka nirudi.
Wewe nenda tu babu, haina shida.
Ungeniosha wewe kama narudi.
Kwani umesikia? Nyanyuka taratibu, taratibu. Taratibu, taratibu. Sogea, sogea, sogea. Mbavu. Kwa nini unatembea na vibabu? Vimezeeka, vimekongoloka. Kwa nini unatembea na vibabu unanizalilisha?
Wewe mwenyewe si umetaka.
Ah, nimetaka. Ah, ondoka. Toka! Mjinga mkubwa wewe. Hujaona hata kutembea na mpaka kutembea na vibabu. Mjinga mkubwa wewe. Uko nenda wapi?
Unaenda wapi?
Naenda kwa baba.
Nimekwambia ondoka, ingia ndani huko, unaenda wapi huku ndani?
Nirudi.
Twende, sikakukataa.
Ndio kanika.
Wewe nikija hapo.
Twende. Uje wapi? Sikiliza wewe bwege.
Siondoke.
Ili toleo jipya. Kizazi cha zamani bwege.
Toleo jipya. Mke wangu mimi nakutesti bana, bunchao huku, ingia ndani.
Haya mambo naachia pole.
Sasa mke wangu si urudi, mimi nakutesti.
Nirudi.
Kwani unaenda naye wapi wewe babu wewe? Wewe babu, mimi nitasafiri uje kwa ajili yako wewe.
Nini? Nikurudie?
Mrudishe mke wangu.
Nikurudie?
Sasa mke wangu kuna masiara mwanamke jamani eti.
Ndevu kwenye magoti. Unatia mambo eh?
Mimi mke wangu wewe babu juu wewe.
New generation toleo la zamani. Ananijua ndio maana ananikimbilia bwege.
Babu mimi nenda kusafiria wewe.
Umsafirie nani? Nikurudie?
Umla nini?
Nikurudie? Bwege nakusuta ndevu kwenye magoti.
Sijui sasa au mrudie nani sasa?
Hizo ndevu ndazisuta kwenye magoti bwege. Twende.
Wewe babu. Huyo mke ujue wewe babu. Nakwambia kabisa wewe ni mke.
Mume yuko. Nasema mume yuko wapi? Alafu wewe jiheshimu. Bwege.
Unaniamkaga.